Karibuni Kumekucha Tanzania, shirika la kizalendo ambalo kwa kushirikiana na Shirika la Taifa la Maendeleo NDC pamoja na kiwanda cha viwadudu cha Tanzania Biotic Product Limited Kibaha. Unapozungumza Tanzania swala la kumaliza malaria au kumaliza magonjwa yote ambayo yanaambukizwa na mbu, mwananchi unaweza wakati mwingine usielewe, lakini ukweli kwamba tatizo la magonjwa yanayosababishwa na mbu ni kubwa sana. Kwa mfano, mbu aina ya Anopheles sote tunajua kwamba anaeneza malaria, lakini kwa ujumla wake mbu wanaeneza magonjwa yafuatayo: moja ni malaria, mbili homa ya bonde la ufa, tatu homa ya manjano, nne homa ya denge au wanaita dengue. Pia mabusha pamoja na ugonjwa wa chikungunya. Kwa watu ambao wapo mikoa hiyo ya kusini watakuwa baadhi ya magonjwa yaliyotajwa wanaelewa sana. Sasa haya ni magonjwa ambayo yamekuwepo, yamegharimu maisha ya Watanzania kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu sana. Na kwa mtu ambaye alikuwa afahamu, mapambano ya malaria yameanza kwa Tanzania mwaka 1890. Tunazungumza ni takriban miaka 130 tunapambana na mdudu mmoja. Wanasayansi wanapambana usiku na mchana, serikali za Afrika zinawekeza mabilioni ya fedha, lakini zikipambana na mbu ambaye ni aina ni mdudu mmoja. Lakini kuna jambo lingine ambalo nataka leo niwajuze wananchi na Waafrika ni kwamba mapambano yote kwa miaka 130 yameelekezwa kwa mbu anayeruka. Yaani tunajikinga dhidi ya mbu anayeruka kwa kutumia viuatilifu mbalimbali na kinga mbalimbali ambazo zimethibitishwa. Lakini kwa wale ambao unakuta mwisho wa siku wameshapokea sasa maambukizi ya magonjwa, tunakwenda kupata suluhisho la tiba. Sisi shirika la Kumekucha kwa kushirikiana na NDC, na NDC ni shirika la serikali ambalo liko chini ya Wizara ya Viwanda, tumeamua kuendesha kampeni ya nyumba kwa nyumba kwa lengo la kutokomeza au kuangamiza viluilui wa mbu ambao wanapatikana katika mazalia. Hii programu ni programu ambayo inalenga kugusa mikoa yote, na kwa bahati nzuri mwitikio umeshakuwa ni mkubwa. Wananchi wengi sasa wanajitokeza kwa maelfu. Unaona, unapozungumza kwamba sasa, kwa sababu tunakoelekea ni kwamba tunataka kwenda kuua chanzo. Tunajua haya magonjwa yote yamekuwa yakitibiwa, serikali imekuwa ikitoa fedha. Kama mnakumbuka mwaka 2017 Juni 22 Mheshimiwa Rais alitembelea kiwanda cha viwadudu. Katika moja ya maagizo aliyokuwa ameyatoa ilikuwa ni kutumia viwadudu hivi kuhakikisha kwamba tunaangamiza mazalia yote ya mbu. Sasa.